Apparently anakuwa mistreated na in-laws wake kwa sababu hawajabarikiwa mtoto na mume wake.
Yes.
Apparently hata sasa hivi mume wake mwenyewe ana prefer ndugu yake ampikie chakula, lakini si mke wake, kwa sababu mke wake hajajifungua.
Yes.
Na ati kila siku akiwa kwa hiyo nyumba huwa wanamhesabia ni mwezi wa tano umekaa hapo hujapata mimba.
Yes.
Huu ni mwezi wa sita umekaa hapo hujapata mimba. This is the seventh month hujapata mimba.
Yes.
Mwezi wa nane hujapata mimba.
Wanamhesabia ni hao wanampatia.
Bas, that's a good question.
Si ni bwana yake anafaa ndio mwambie mume wake.
Wewe unasikia mume hata hataki chakula ambayo mke amepika. So ndugu ya mume ndio huwa anapikia mume chakula.
Yes.
So unashangaa mtu kama huyu alioa kwa nini?
Si angeoa huyo brother yake.
In fact leo utakunywa soda gani, Munai?
Mimi Tusker, wacha ninyamaze. Yaani soda mimi ni nyang'au. Eh?
Unaelewa sasa jamani? Hmm?
Lakini hata tena labda utapata pia labda anafanyiwa hivi. Unajua tena kuna watu wengine tu yani anakaa na wewe lakini hataki mambo na mtoto na wewe.
But I don't think so.
Kuna watu wengi Tina ako tu pale kill time Tina na kujipanga labda kama ni kibiashara kibiashara, lakini hataki mambo na
Well, let me tell you, no, mwanamke mwenye hataki mtoto na atakwambia live by the for your information, me I don't want children yet. Atakwambia tu mimi sitaki watoto, saizi sitaki. Tutulie, tu chill. Lakini yule ambaye anangojea Mwenyezi Mungu amjalie ambariki. And then wewe na watu wenyu mnamkejeli na kumdharau katika hali hiyo. Can you imagine if we turn this coin, if you just flip the coin, Munai? Alafu ije igunduliwe kwamba ni huyu jamaa ndio, eh?
Ana shida.
What would you, mtafanyaje? Si mtapika ugali sana kwa hiyo nyumba yenu?
Mtapika mpaka mchoke.
Si mtasonga ugali tena sana kwa hiyo nyumba?
Mpaka mtasonga mpaka ya wimbi.
You know, hata ya muhogo.
Eh? We.
Kuna wanawake huwa wanaolewa kwenye hizi nyumba, Munai, yani kwa watu wakatili. You get mistreated like you're the devil's kid.
Na pia tena kuna wengine wajanja Tina yuko na wewe pale. Wewe unajua ni wako ndio hata mpaka mnapanga wewe mnataka kuanza familia, lakini yeye huko kando Tina anatumia dawa za kupanga uzazi
Yes. Anapanga familia na watu wengine huko.
na bwana ajui. Eh?
Kuna wale hufanya hivyo, yes.
Kuna wale fanya Tina ako tu naye pale, kumbe labda Tina labda ni kuna kabiashara labda anataka kwanza kumaliza.
Kuna mmoja hata nilikuwa najua walikuwa na mume wake kwa daktari Munai, au madaktari wa fertility.
Yes.
Alihonga daktari, alikuwa anahonga daktari.
Unaona?
Anaambia daktari, sema yani mimi hata muda wangu wa kujifungua wa kuzaa imeisha.
Ehe.
Mume anaambia kwamba hey, by the way, mke wako hapa imefika. Juu mke alikuwa yeye hataki watoto, alikuwa ashapata wawili. So alikuwa hataki kuongeza kabisa, katu hakutaka.
Wawili, yes.
So alikuwa anamhonga yule daktari.
Daktari anafungua mdomo ati mke wako yuko magego pause.
Mke wake tumeangalia makaratasi zake, hawezi at this particular point hawezi. We.
Unaambia pale ati menopause, unaambia kweli mimi sijamleta hapa tena shida ya meno. Mimi.